Surprise!
Hiyo mikono mmeshika wapi? Mbona kuna harufu kali?
Umepaonaje mjomba? Tumekutoa hapa birthday yako usherekee.
Kwa mmeona mmeni surprise wenyewe?
Hii huoni pazuri hapa, angalia.
Hapa si Lola Real Estate hapa. Nani hapa juu hapa? Nakuja kila wiki. Leo na Jamila, wiki ijayo na Amina, kesho kutwa na ni Abdalla, eti Abdalla ni Shakira.
Hadi Abdalla anko.
Amna hiyo nimemix nani?
Kila au mix.
Language. Upo vizuri. Dread upo vizuri.
Sema anko, wewe hauna hela, tunakujua choka mbaya, kwa sababu mjomba ni mama, wewe kama mama. Hapa unakujaje na hela huna?
Sasa umeona hapo ni dharau hivyo? Ndio ninavyopiga hela. Mimi ni chuma ulete mkubwa sana nchi hii. Sema kuna muda na chuma afu haileti kwa naiba. Mamako salibiwa siku ile 300,000.
Eh, ile ambayo tulibidi tulipiwa ada ya chuo.
Sure.
Eh.
Mimi yule. Na wewe box lako la condom lile lilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Yes, sikuliona.
Mimi ndo nilitatanisha yale mazingira.
Kwa mwanangu mjomba, kumbe mwanangu
Hapa Lola Real Estate napajua sana. Sebleni pale TV na washaga na AC, kuna balcony kule, chumbani kuna kitanda kile na kitanda kile kidogo cha kwenye nani.
Mwanangu unaongea sana mjomba ni mama, ila umezidi. Kwa mwanangu hela zetu mwanangu wewe ndo unachukua. Kumbe mwanangu wewe ndo unajifanya chuma ulete, wewe ndo unaharibu ukoo fresh.
Ukoo tena?
Maisha yako asikia wewe ishi naye. Mimi nimeshaona mjomba ana Ishi wako umekaa kishamba fresh.
Kuiba 300,000 ndio
Utalipa mwenyewe, tulitaka kulipa Lola Real Estate tukufanyie surprise la utalipa mwenyewe.
Wameruhusu muingie ndani wakati hamjalipa? Kuna ruhusu hivyo mimi nikija.
Anko niende.
Achana naye huyo, sikia. Naita pisi mbili hapa, vyumba viwili hapa, mimi nakaa huko unakaa huko.
Kweli hapo.
Mimi nakukubali mwanangu, wewe upo conscious.
Kweli hapo.
Eh, nipe nani mkono sasa.
Sema kwamba kitu fulani ngoja hapo.
Unakuja? Yaani kwamba mkono ndio unaondoka? Mbona nilisema mikono yenu ina harufu chafu shenzi. Mkono tu. Si nimpigie nani hapa?
Yaani ni bora utukane familia yangu lakini sio pombe. Tutagombana vita vya maji maji. Shenzi. Cha kutumaini sina.
Mama. Ah. Mbona kwa mzee Lomolomo pana moto? Yaani kungu yeye itoshe naunguza nyumba.
Odi, humu ndani sipigi hodi. Hii nyumba ni yangu, nilijenga kwa jasho. Mesahau kumbe ni ya ulisi. Wewe mwanamke, odi.
Karibu mume wangu.
Nataka supu, sitaki karibu yako.
Ndo naishika ugali hapa.
Ugali? Ugali humu ndani?
Ah, Lomolomo.
Wewe nani?
Shida nini unamgombeza mkeo Lomolomo?
Nimetoka kunywa bia, nataka supu.
Malizia na iPhone user basi Mario afurahi. Shida nini? Amemgombeza mkeo, eh? Nini?
Mimi nataka supu.
Supu. Usimgombeze mkeo afu mpaka leo mnatumia manani mafiga. Figa mkeo haikutoshi. Eh? Makuni kuni haya ya nini? Haujifunzi kwa rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku ile alipika samaki chukuchuku kuonyesha mfano yeye kama champion wa nishati safi Afrika. Mnatumia makuni hadi leo. Ah, inaharibu mazingira, sio majoto yanaongezeka, mabadiliko ya tabia ya nchi. Sio umenipata Lomolomo? Tumia nani? Gesi, umeme, mkaa mbadala, nishati safi. Asilimia 80 ya Watanzania wao wanatumia nishati safi.
Kwa hiyo tusitumie kuni.
Eh.
Kwa hiyo tutumie nini?
Tumia mkaa mbadala, umeme na gesi. Sio gesi hiyo ila lione bwana. Kiukweli siku hizi hakuna kijana anayetaka ndoa. Kila mtu ukimuuliza utasikia nasikilizia kidogo, kidogo hadi 49 kidogo. Kiukweli ndoa ni ngumu. Alafu ndoa za zamani zina heshima. Watu wanakutana kwenye mikutano ya kijiji, kanisani wanajuana. Sasa hivi unakutana na demu wavuvi, alafu ndoa isiwe ndoano kweli? Eti wewe nani Amosi? Ndoa ilikuwa na heshima. Ndio watu hawajakutana, yani wamekaa miaka 7 kwenye uchumba, hawajakutana kinaniliu. Baada ya ndoa ndo wanakutana. Sasa hivi watu wamepiga piga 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 afu dondoa. Ndio maana hata binti hata ajali anaenda honeymoon huko yupo nani ubaya ubwela anacheza. Yesu!
Sasa wewe unaenda honeymoon alafu hani yupo kwenye moon unashangaa. Si ndo mwezini huko? Afu ina Nyamosi uelewagi wewe. Ndoa ilikuwa na heshima. Kwa sababu idea ya ndoa ni watu wawili wameungana, wamekuwa na mwili huu mmoja. Yaani maana yake mkeo akichiti akinaniwa, yani ni sawa sawa na wewe umefanyaje? Umeona inavyouma hiyo? Ndio maana watu waingii kwenye ndoa kirahisi rahisi. Afu usiombe kukutana na binti ambaye ana elimu afu mzuri. Kuda deki afu kaingia naye kwenye ndoa. Kwa sababu huyo ana English figure. Amesoma anaijua four figure. Kazi nzuri, mshahara wake six figure. Utaambia nini wewe kichwa kama figa? Umenipata hapo inauma. Zamani kabla ya ndoa unakuta watu wanafahamiana kiundani, huyu anafanya kazi wapi, vitu kama hivyo nini. Sasa hivi ni ndoa tu pa. Ukiingia kwenye ndoa unasikia jamaa kila siku analalamika, ah, muhindi anazingua. Muhindi ni wasa. Ah, huyu anafanya kazi duka la nani, muhindi na nini yako. Kumbe mwenzako ni mkamalia. Amebobea. Haujiulizi kwa nini ndoa yenu ilikuwa ya mkeka? Ndio ukamalia wenyewe huo wewe nani? Ushanipata? Kwa hiyo Mungu atakupa kufanana naye, sio sura, mambo ni mengi. Unakuta ajira mnazofanya zinakinzana, nyie hamjui. Unakuta mume anafanya kazi fire pale. Safi kabisa. Mke ni mamalishe. Nzuri kabisa. Mwanaume akiamka anaanza kwenda kuzima moto, mwanamke akiamka anaanza kwenda kuwasha moto, ndoa itadumu? Umeona zinapokinzana negative positive nani? Sasa bora hao unakuta kuna mwanamke hajasoma, hana elimu, yeye ni slay queen, anataka aingie awe kwenye ndoa. Makucha marefu kama shumileta. Bora hata shumileta analeta chochote kitu, si shumileta? Nani? Huyu afanye chochote. Kwa hiyo ukipata mwanamke mzuri, ana mchapakazi, ana ajira nzuri, akaamua akakuzalia. Kwa sababu huyo ujauzito sio mchezo ujauzito. Ujauzito ni kitu pekee ambacho mtu anapitia ladha zote, apende asipende, kwa sababu kupata ujauzito lazima upitie utamu. Ushanipata? Afu ukiwa na ujauzito si unakuwa na kichefuchefu, unatumia nini? Limao ndo chachu hiyo. Afu siku ya kuzaa si unasikia uchungu wewe nani Amina, Natasha Mwakipesile. Si ushanipata hapo? Kwa ukipata mwanamke kama hivyo unamlinda. Tena unambless na nyumba kama haitoshi, hela zikiona nini? Unambless na nyumba, afu nyumba yenyewe sasa isiyo ya kawaida, kwenye ukuta unapiga white skim wall putty ya Magic Builders, ushanipata? Juu kwenye paa unapiga nini? Magic Gypsum Board. Yote ya nani hiyo? Nani? Magic Builders International. Sio umenipata hapo? Ila.
Mambo Penina wangu, unaendeleaje? Hauendelei? Penina, hebu nisikilize basi. Mapenzi ni upendo. Hizi ishu za hela zipo tu, na uwezi amini kwa nilipofikia mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Kwa hiyo nikutumie video nikiwa nakunywa sumu? Basi hemu ingia WhatsApp.
A few moments later.
God have mercy upon us.
Wewe nisikilize, mimi mapenzi hayawezi kunipelekesha kizembe ikafikia hatua nikajiua. Sasa angalia hiyo video na kutumia hapo.
God have mercy upon us.
Sina muda huo,